Mimi si unanipenda? Hauwezi akanilazimisha kumpenda, mimi nakupenda wewe. Sio, unanielewa? Na hata sasa hivi hata lile dawati ninalokaa naye hatutokuwa tunakaa wote. Yaani mimi niko tayari kuhama.
Kwa utakuwa unakaa na mimi?
Kama ukitaka tunakaa wote.
Hey, mnafanya nini hapa nyuma kwangu?
Shikamoo Masima.
Marahaba. Na wewe vipi? Saa hizi saa ngapi uko hapa? Jamani. Saa hizi si muda wa kuwa nyumbani kumsaidia mama kazi.
Ndio nilikuwa namsindikiza.
Siongei na wewe. Wewe umembanda mwezio saa hizi hapa alafu unasema ulikuwa unamsindikiza. Na wewe unakubali kudanganyika tu.
Sitaki kusikia tena kuhusu hao kina Salome wala upumbavu wa kina Salome. Na leo utanitambua wewe. Wewe utanijua mimi ni nani.
Kwa hiyo Asia tunafanyaje sasa?
Asante, shika hela yako.
Mimi si nimekuambia unifikirie fikirie kidogo, hiyo wewe baki nayo tu.
Mimi sitaki lifti yako, shika hela yako.
Da, mimi si nimekupa lift tu.
Siwezi kuingiza mapenzi na shule, mimi ni mwanafunzi. Shika hela yako, kwa heri.
Asia.
Unafikiri atakwambia nini huyu? Anakupenda? Usipende kumdanganya mwezio, ukamlaghai mwezio. Ah, wewe sasa hivi muda wa kwenda nyumbani. Haya, pita ondoke nyumbani. Na wewe hiyo tabia yako nitamwambia baba yako.
Usidanganyike na chipsi, hizo zinaponza zinaumiza, tena ogopa na lifti.
Hii statistics naipenda hii.
Hata mwalimu naye yuko vizuri. Yule mwalimu akifundisha unamuelewa.
Ile mchoro huu jamani, hapana kwa kweli. Wewe ulichora?
Sasa uchui magumu. Mimi nilichora mbona?
We.
Sio kama juzi sio tulipopewa hiyo kazi.
Mzako unanichanganya.
Haujataka na wewe unakushinda huko.
Ah, sielewi. Hebu kwanza niangalie vizuri.
Kwanza shoga yangu tuachane na hivi tabia ya Sima na shoga yake wewe Tetema unaiona?
Mhm. Umepangalia vizuri eh?
Nimeangalia kwa kweli.
Mm.
Nimekiona na nimekipenda, ila tu itabidi nifanyie marekebisho ukutani na pale chini kidogo nifanyie matengenezo.
Mm. Ah.
Mm.
Sawa, sasa swala la ndani la rangi ni jukumu yako wewe mwenyewe.
Mm.
Sawa? Kwa sababu unaweza ukapaka rangi ya kijani mtu akaja akataka ya blue. Unaweza ukapaka ya blue mtu akaja akataka nyeusi. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana nimeamua majukumu ya ndani ni wacheni nyinyi wapangaji. Mimi mwanzo mote mnipaka rangi moja, maana vyumba vyote viko sawa.
Mm.
Lakini mwisho wa siku ndio maana unaona rangi ziko tofauti tofauti. Jaribu kidogo kupitia mkataba wangu hapa. Umeona eh? Unapaka tu mwenyewe hapo basi mambo mengine yanaenda. Maana yake unaweza kupaka blue, mtu aliingia anataka kijani.
Mm.
Unaweza kupaka kijani, anaingia anataka hii. Kwa hiyo umeelewa eh?
Sio mbaya, nimeuelewa.
Kipengele sasa kikubwa na kigumu ni hiki namba 8.
Ndio,
Sawa eh? Kipengele cha usafi hiki. Maana nataka nyumba iwe safi bwana. Usafi ndio kila kitu muhimu.
haina shida babangu, nikutoe hofu kwa hilo, tutapambana.
Haya, sijali. Haya.
Tabia.
Tabia ya kujirahisisha kwa wanaume
Yaani rafiki yangu weacha mpaka naonea huruma. Eh?
kama ile jana tu walikuwa na mzungumzia yule muuza chips. Sasa yule muuza chips atawapa nini?
Niambie kitu. Ukiwa mwanafunzi utakumbana na changamoto mbalimbali. Lazima ukabiliane nayo. Usipokuwa makini utaumia.
Ndio kuna changamoto. Sasa kama yeye ni mwanafunzi hivi yule apewe hela mamake yule.
Hizo ni tamaa. Hata kama apewe, anakuwa uvumilivu, eh? Unajua kuna mimba za utotoni, eh?
Sawa, ndio hivyo hapa cha kukifanya sasa ni jina. Sawa eh?
Sasa kabla ya jina kwanza, ngoja tumalizie kile kiasi kilichobaki ili mambo mengine yaendelee. Hii hapa.
Sawa. Sawa, haina shaka. Haina shaka. Ina maana kwa tarehe ya leo mpaka mwezi wa 9 na itakuwa
Ndio.
nitakutia hapa, nitakuwa nimeisha mkataba wako. Kwa hiyo naomba sahihi. Karibu sana.
Haya, asante mzee wangu, haina shida.
Haya. Basi itabidi uchukue mawasiliano yangu kwa sababu chochote kinaweza kaajili tukawasiliana. Na kingine chumba ndio kiko wazi iko wakati wote unaweza ukaingia tu.
Sawa, haina shida.
Anaweza akajishwa masomo, baadaye akaja akajilaumu.
Mimi naonea huruma wale wawili wale. Sidhani hata kama darasani wana maendeleo mazuri.
Mimi naona huruma kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa mengi. Huwezi jua huyo muuza chips anaomuongelea au wanaume wote wanaoongelea ni wazima, eh? Wewe unakuwa ameathirika, lakini wao hawajali hilo, eh?
Kama huyo Sima, Mungu tu aingilie kati.
Yaani wewe ndo anajishoa kabisa, yaani wewe ndo anamwalimu kabisa Tetema.
Na kuhusu suala la maji inakuwaje?
Sasa maji hiki ni kisima najua. Nimechimba tu hapa hapa kiko nyuma hapa.
Aha.
Na nimechimba siku sio nyingi. Huu mkataba huu sikuingiza, lakini tumieni tu. Kwa sababu lengo kubwa nataka nijenge huku mbele. Pakishakamilika ndio naweza kukwambieni kama mwisho wa mwezi shilingi 5,000 labda mnaweza mkalipia au shilingi ngapi, tutajua kwa mbele ya safari. Sawa eh? Lakini kwa sasa hivi tumieni. Unajua kama maji ni swadaka eh? Na unaambiwa hakuna sadaka bora kama maji. Sasa vingine tunajiongeza, tuna uwezo navyo hivi, vinawezekana.
Ni kweli. Asante.
Na wakati wote pako wazi hapo kama unavyopaona, wakati wote unaweza kaingiza vyombo vyako.
Sawa mzee wangu, haina shida. Acha nifanye mawasiliano kwanza, alafu nijue nafanyaje.
Haina shaka. Ni
Bwana ndio kama hivyo tupo.
Ah? Kati ya wewe na mimi nani striker?
Yaani kila kitu kinajulikana kwamba nyinyi sio watu waliotulia. Kwa hiyo mimi na wewe huwezi ukashindana mimi. Alafu mimi ndo kontawa, yani kwa huyu tuko mtu mbili. Yaani hapa kuna siku utanikuta natoka na msuli ndani.
Mzee wangu pange kitu. Sisi asalalo kwetu kawaida. Tukiweka mafuta 5,000 tunazunguka mji mzima. Haina noma.
Mimi nakwambia hapo sijisumbue. Hapa mimi namiliki mwenyewe.
Haya bwana. Basi fresh baadaye mimi ngoja nawemishemishe.
Baridi yani wewe mwanangu wewe nenda kafanya tu kazi.
Naona hapo ushakuwa mlinzi sasa hivi hapo.
Fresh.
Aingilie kati.
Anajishoa kabisa, yaani ndo anamwalimu kabisa Tetema. Yaani uko yaani kwanza simpendi.
Yaani yule amejivuruga ujue.
Ile mase nilokuambia.